Yesu asifiwe. Mheshimiwa Mungu, niko mbele zako. Umepona yote, lakini wewe ni mlevi. Bwana, neno lako linasema kunywa kidogo kwa tumbo. Alisema nani? Waefeso yuko wapi? Hamna Waefeso, hayupo. Waefeso ni mji, Waefeso ni watu. Biblia inasema tunywe kidogo kwa tumbo. Nikaona ninywe Keivanti, nikaona ninywe konyaki. Tumbo langu lilikuwa na minyoo, ilipona? Haikupona, ila ilitulia tulia kidogo. Malaika, hey, kamata huyu. Oh Mungu wangu, kuna watu watashindwa kwenda mbinguni kwa ajili ya sigara. Sigara ya nini? Jamani, unatembea na moshi. Bila shaka moshi umehamia kwenye akili. Mpe Yesu maisha yako. Unakutana na vijana wanavuta sigara, vijana wanavuta bangi. Aishe, njoo kwa Yesu Kristo, njoo, njoo, njoo kwa Yesu. Siku hiyo utaitwa, utaitwa. Mama Zebakiza, njoo hapa. Mkubi, njoo. Unasogea mbele. Mama zangu, asiondoke mtu bila kuokoka. Hey, mimi nimenawa maji. Siku hiyo Biblia inasema itafunguliwa kitabu cha uzima. Ye baba we, kitabu cha uzima, bonge la kitabu lina majina. Sasa sijakiona kwa kweli, nasoma kwenye Biblia, sijajua kina kurasa ngapi. Maana dunia nzima tuko wengi tuliookoka. Majina msururu. Pa, pa, pa. Haya, ukisikia jina lako upo kwenye uzima. Haya, kama jina lako halipo, jiandae kwenda motoni milele. Moja moja. Watu wamesoma majina wameingia mbinguni wote, sasa watu wanaenda. Niangalie nani kwenye kitabu. Kuna mkutano mmoja ulitokea pale Nyamigota Mwembe A. Nilihudhuria, nilikuwa nimevaa kitambaa kichwani cheupe. Samahani, nilivaa kitambaa cheupe, lakini kama hujaokoka uokoke. Bwana Mungu, nilikuwa mstari wa mbele. Unaitwa nani? Naitwa Ades.